Ya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja mbele zako, nataka tushare kitu kimoja kinachohusiana na jinsi ya kupata mafanikio katika maisha. Wengi tunaferi kupata mafanikio katika maisha kwa sababu tumekuwa hatujajua kanuni na misingi inayosababisha mtu afanikiwe katika maisha yake. Sasa wengi tunajikuta tu tunapambana, lakini hatuwezi kufika pale ambapo tunataka. Tuna fight lakini hatuwezi kufika, lakini kuna vitu tunavisahau ambavyo waliofanikiwa na ni siri iliyofanikisha, lakini wamefika hapo walipo kwa sababu ya vile vitu muhimu ambavyo wanavifanya. Moja kati ya vitu ambavyo vitakufanya ufanikiwe sana ni aina gani ya watu wanaokuzunguka. Ndio mlango mkubwa wa Mungu kupitisha mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu, yaani wale watu wanaokuzunguka. Ndio maana ukikuta haujafanikiwa muda mrefu, angalia wanaokuzunguka. Na kama wanaokuzunguka umekaa nao kwa muda mrefu na umeshindwa kufanikiwa, maana yake huo mlango ambao uko nao hapo haukufai. Jaribu kubadilisha mlango mwingine, hasa katika eneo la watu ambao wako nyuma yako. Ndio maana wataalamu wanasema nionyeshe marafiki zako, alafu nitakwambia wewe ni nani baadaye. Show me your friends then I will show you who you are in the future. Kwa hiyo wale wanaokuzunguka ndio wanaotoa taswira ya wewe utakuwa nani baadaye. Ndio maana tunasema ili uweze kufanikiwa, ili uweze kusonga mbele, lazima upate chanzo cha mawazo mapya ili uweze kufanikiwa. Bila chanzo cha mawazo mapya, manake utakuwa una mawazo yale yale ambayo yamekufirisha muda mrefu. Ndio maana wanasema ukitumia kanuni ile ile utapata matokeo yale yale. Unataka kubadilisha matokeo, basi badilisha kanuni unayoitumia kwenye maisha yako. Ndio maana nipo hapa kukuambia mazingira ulionayo ndio yaliyokufanya ukawa hivyo, yani adaptation. Kwa sababu kama una tabia fulani, angalia ulikoitoa ni kwa wale ambao unashinda nao wana tabia ya aina hiyo. Kama wewe ni mfanyabiashara, obvious kuna watu ulikuwa unashinda nao wakakupa roho ya biashara. Kitabu cha Yohana sura ya Yohana 6 mstari wa 63, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Mambo hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maana yake ukiwa na mtu, kuna roho ya uvuvio ya asili yake inaweza ikaja kwako. Kama ni mtu ambaye ana tabia mbaya, automatically ile roho itavuviwa kutoka kwake kuja kwako, alafu utajikuta na wewe umeadapt tabia zake. Lakini kama ni mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu wa ibada, mtumishi, mfanyabiashara, msomi, mtu ambaye ana nyota nzuri, basi ukikaa karibu naye kuna nguvu ya uvuvio. Tunakumbuka Elisha alivuviwa roho ya Eliya akawa vile Elisha kama wengi tunavyomsoma. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha vitu vyako lazima tafuta vyanzo vipya vya mawazo, na mawazo yanakuja kwa kubadilisha watu wapya. Ili uweze kupata vitu vipya, badilisha mawazo, na mawazo yanakuja kwa kubadilisha watu wapya. Kwa hiyo leo nitamani ni share na ninyi siri hii ya jinsi ya kufanikiwa, na ukifanya hivyo nina uhakika my friend unakwenda kufanikiwa na Mungu atakuneemesha na utashuhudia matendo makuu ya Bwana. Mungu akubariki sana.